حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. وبعد، قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. وقال سبحانه وتعالى: إنا نحن نحيي ونميت، إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثرا وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. Ama katika hutuba yetu akituwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaondoka na neno athari. Ni athari gani mwanadamu utaacha katika ulimwengu huu pindi ya kuondoka? Ama ni kitu gani ambacho umetanguliza pindi ukishaondoka hapa duniani kitakunufaisha kule kesho ukikutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Katika aya nilizotanguliza, Allah anasema muogopeni Mwenyezi Mungu na angalie kila mmoja katika kile ambacho amekitanguliza kwa ajili ya kesho. Ima ulichokitanguliza ni heri, ima ulichokitanguliza ni shari yako, ni mwenyewe umejiwekea. Allah anasema hamdhulumu mtu, lakini mwanadamu yeye mwenyewe ndio anajidhulumu. Wa athara, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema inna nahnu nuhyi limauta wa naktubu ma qaddam wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Katika aya nyingine anasema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaban, kula kitu tumekidhibiti katika kitabu. Fanya ufanyavyo ndugu yangu, fanya ufanyavyo, ishi unavyoishi, lakini utakwenda yakuta yote yale ambayo umeyachuma, wa athara, na ambayo umeacha. Umeacha nini na umetanguliza nini, yote utayakuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema mwenye kufanya suna iliyo njema ana yeye malipo, na yule ambaye ataiendeleza vile vile kinyume chake atakayefanya maovu atapata na aliye nyuma yake. Kwa hivyo Allah anatuambia yeye ndiye ambaye anahuisha wenye kufa, halafu tunaandika juu ya yale ambayo yapo kwao, wa atharahum, walioyatanguliza, wa atharahum, na ambayo yatakuja nyuma yao ama yatafanywa ni walio nyuma yao, yote tunayaandika kwa yule ambaye amekuwa ni mwanzilishi. Kwa hivyo tunaandika. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kwa kila kitu tumekiweka ama tumekidhibiti ndani ya kitabu. Hutodhulumiwa, utaoneshwa kiasi ambavyo mwenyewe umefanya, utaoneshwa kiasi ambayo umeyatenda. Allah anasema kul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sunaa. Hivi si wafahamishi katika wale ambao wamepata hasara katika matendo yao ni kina nani? Alladhina dhalla sa'yuhum, wale ambao mahangaiko yao yote yameenda utupu. Alafu wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, na wao wanazania katika yale ambayo wanayatenda ni wema katika wema. Allah anaendelea kutuambia man jaa bil hasanat falahu khairu, yule ambaye atafikia mbele ya Allah na wema atakuwa yeye ana heri. Minha, katika hiyo heri yake ataipata. Wa hum min fazai yaumiidhin amin, na hao katika fadhaa ya siku ile watakuwa ni wenye amani. Man jaa bil hasanat falahu khairun minha, atakayekuja na wema amefikia mbele ya Allah ana wema, ama nyuma yake kuna wema unatendwa, hao Allah anasema min fazai yaumihidhin aminu, katika fadhaa ya siku hiyo watapata amani. Siku ambayo itafadhaika, mtu hatamjua mke wake, mtu hatamjua mtoto wake. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Siku ambayo kizaazaa chake yule mke ambaye ilikuwa mnafanya mashauri, hutotaka tena ushauri wake, utadai kwamba mimi sikuelewi, mimi sikujui kabisa. Mtoto wako utankimbia. Waman jaa bisayiati, na atakaye kuja na maovu, maovu yametawala, fakubati wujuhuhum finnari, Allah asema tutautupa uso wake. Kitajwa uso anakusudiwa mwenye uso. Hal tujizauna illa ma kuntum ta'malun, hatulipi ila kwa mtu kile ambacho amekitenda. Huwezi ukapanda muhogo alafu mwisho wake uvune viazi, ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hivyo Allah anasema hakika hatumlipi mtu ila ni kwa kile ambacho amekuwa amekichuma. Hal tujizauna illa ma kuntum ta'malun, hakika hatumlipi mtu ila ni kile ambacho amekichuma mwenyewe. Ukiwa mashallah umefufua kijamvi, ndio kinachotawala. Zamani ilikuwa kile kigodoro, alhamdulillah, ikifika azana wanajua kwamba azana hiyo, hawaogopi mwenye azana, lakini ile azana ilikuwa inatisha ya asubuhi kwamba azana hiyo basi tena. Sasa hivi hicho kidude kinachoikwa sasa hivi, Allahu akbar, unasikia azana za kwanza zinachangana mpaka zinachanganya zote, watu wanajifanya hawasikii kabisa. Sasa yule mwenye kuanza na atakayeendeleza, Mtume anasema wote watakuwa na malipo yao, wala hatopungukiwa huyu kwa kuwa malipo ya huyu anayapata huyu, yule apungukiwe. Hapana, kila mmoja atapata ya kwake kiasi ambavyo ametenda.
Endelea kutenda, itafika siku utaijua. Allah anatuambia hivi, siwafahamishi katika wale ambao matendo yao yamekwenda utupu katika ulimwengu, yani ametenda matendo yake yamekwenda utupu. Huyo ni mtu ambaye amefanya. Je, yule ambaye hakufanya? Ametenda utupu, lakini matendo yake yakaenda sivyo. Je, yule ambaye kabisa hafanyi? Kuna watu wanasema si anifanya na mimi nimefanya, si sawa sawa tu. Anaifanya na mimi ambaye sifanyi ni sawa, sio kweli. Mbona asubuhi watoka kwenda Kasera ulali? Asubuhi unakwenda kwenye mihangaiko ulali, ukasema anayekwenda na mimi siye kwenda ni sawa. Ni jambo ambalo tunajipa imani, lakini Allah ameshachukua ahadi, hatonlipa mtu ila ni kile ambacho amekichuma yeye mwenyewe. Huwezi ukalipwa mzigo wa fulani, wala huwezi ukalipwa nini ambayo ameichuma fulani. Kuna mmoja atalipwa. Waruya Yazidu Raqshiu, imepokelewa kutoka kwa Yazid ana Anas bin Maliki radhiyallahu ta'ala, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, kala alisema sabu, mambo saba, yujaru fihinna, kulipwa mambo saba hayo, mtu kulipwa kwa hayo mambo saba utakapoyafanya katika ulimwengu huu, hata kama wewe kushaondoka umeacha ile wa athara. Inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa athara, umeacha. Man bana masjida, mwenye kujenga msikiti, falahu ajrahu, ana yeye malipo yake, maadama ahada yusallu fihi, muda wa kuwa mtu mmoja tu anaswali mule, yeye ana malipo yake. Muda wa kuwa mtu mmoja tu anadumisha kuswali katika msikiti ule, yeye ana malipo yake, hata kama hayupo tena duniani, ameacha athari. Waman ajra nahara, na mwenye kupitisha mto, mto ule ikawa watu wanafaidika fi ndani yake, wanafaidika kwa maji. Wayashrabu minhu nnasa, na wanakunywa watu. Kana lahu ajruhu, anakuwa yeye na malipo yake. Muda wa kudumu mto huo, yeye atapata thawabu moja kwa moja. Waman kataba mashafa, na mwenye kuandika msahafu. Kwa sasa hivi tunasema kutoa fotokopi, akatoa 20, 50, akawagawia watu. Wa ahsanahu, akafanya vyema, kana lahu ajruhu, anakuwa yeye na malipo yake. Maadama yakrau fihi ahada, muda wa kudumu mtu mmoja tu anausoma huo. Juzi tulipiga kelele sana Waislamu ambaye ana hata nsafu, sadaka yako hiyo unaitanguliza mbele ya Allah, utakwenda juta. Sidhani kama alitokea mtu akaleta japo mmoja miwili. Kwanza Waislamu hawanayo hiyo misafu. Siku moja tulikwenda nyumba moja, mpaka tulikwenda azima kwa jirani, nyumba ya Muislamu hamulali hata nsafu. Mtihani ulioje Waislamu! Waislamu, nyumba ya Muislamu hamuna hata nsafu. Kuna kisa kimoja cha mwana wa chuoni alikuwa anakwenda kumsomesha mwanafunzi nyumbani kwake. Sasa yule mwanafunzi siku hiyo sija alimfanyia mtihani mwalimu ama sielewi. Yule bwana akazika hela pale mezani wanaposoma. Sasa wakati atoka yule shehe akaona huu mtihani, akazitia mule kwenye msafu, kwa sababu kwenda pengine wakitalii wataziona wenyewe. Mpaka siku ya pili aje auliziwa, shehe, hapa jana hukuona hela? Asema shehe, hapa hapana kazi ya kujipa tabu, mimi nje nikifundisha hapa hapana msomaji. Hela mmezitia msafuni ili wenyewe wakifunua funua wataziona zile hela. Lakini kumbe ukishasomesha ndio wale watoto wetu wa madarasa Mtoto anakuwa muhimu sana wa kusoma, lakini akishamaliza kusoma anafunika, asubiri saa 8 uje usomeshe tena wale. Yaani kazi yake ni ile muhimu uje mfundishe tu, hana muhimu wa kutoa elimu. Sasa mwenye kuandika msahafu hule akaufanya vyema, kana lahu ajruhu, anakuwa yeye na malipo yake, maadama yakrau fihi ahad, muda wa kudumu mtu mmoja anaofanyia kazi. Wewe usikate tamaa, hata kama yameikwa hapo yanaota vumbi, lakini siku ya Ijumaa si japo mtu mmoja anaugusa huo, akiugusa tu wewe tayari, akiugusa wewe umeshaingiza ankauti yako tayari. Akiuiba pia hujapoteza wewe, akiuiba mtu pia hujapoteza wewe, wewe una fungu lako tu. Waman istakhraja aina, na ambaye atachimbua au atatoa chemchemu ile achimbue, yuntafau biha au yuntafau bimaiha, chemchemu ile ikawa inanufaisha kwa maji yake, kana la ajiraha, anakuwa yeye na malipo yake. Mabakiyati, muda wa kubakia, muda wa kubakia ile chemchemu ipo, muda wa kubakia wote anavuna yeye. Ni lipi unataka Muislamu? Allah yaliuna ila alkhairi, Allah anatulingania katika heri, na Bilisi anatulingania katika moto. Lakini Bilisi amekubalika zaidi zama hizi. Bilisi amekubalika zama hizi kiasi ya kukubalika, kama Mtume alivyosema kwamba atafikia muda mwenye kukamata mambo ya dini sawa sawa na aliyekamata kaa la moto. Ndio wakati huu. Wakati huu ukionekana unapita na kikazukazu, unafanyiwa shere kama vile walivyo wakifanyiwa wale Waislamu kina maskini waliokuwa ni maskini, walikuwa wakipita wanaambiwa waangalieni. Ndio wakati huu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Udimullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa, thumma salatu ala nabiyil mustafa habibina wa rasulina wa Muhammadina sallallahu alayhi wasallam, wa ba'du. Usikum, ninawahusieni kama ambavyo ninahusia nafsi yangu katika suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yeye ndiye ambaye amestahiki kuogopa kama ambavyo amesema katika aya zake mbalimbali, wa iyaya fattakun ama wa iyaya farhabun, inna lilmuttaqina mafaza, hakika sio mengineyo yoyote, yule ambaye anamuogopa bwana wake huyo ndiye amefaulu. Sio mavazi, sio hela, sio kitu chochote, ni yule tu ambaye anamuogopa bwana wake ndiye ambaye atafaulu. Wa athara Allah, kama tulivyotanguliza, inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa athara wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kula kitu tumekihifadhi katika kitabu kilicho wazi, kitabu ambacho hakitomdhulumu mtu.
Kitabu ambacho Allah asema utatolewa katika shingo yako, utakiona kimetoka wewe mwenyewe, hutodhulumiwa. Tumesema mambo saba, Mtume salawatullahi alayhi wasallam anasema mambo saba mtu akiyafanya hayo kuna malipo mpaka badili ya kuondoka, ndio ile wa athara ameiacha. Mambo saba yujaru, kulipa mtu fihinna, kwa hayo. Mambana, tukasema mambana masjida, mwenye kujenga msikiti. Ikanukta la kwanza, falahu ajra, ana yeye malipo, maadama ahada yusallu, muda wa kudumu mtu mmoja anaswali fihi, na mwenye kupitisha mto, mto huo ikawa una maji, wayashrabu minhu nnasa, watu wanakunywa, wanafanya haja zao mbalimbali. Kwa sasa hivi tuseme mwenye kuchimba kisima, mambo ya mito hamna tena. Maji ya mito saizi ukimwona mtu anakunywa pia unamuona atafuta maradhi. Ume ndio maji hayo, ndio maji tuliyotumia sana hayo, maji ya mashimo umetumia sana hayo, wala hatukupata matatizo. Maji ya mashimo, ukisema maji ya mashimo sijui wengine wananielewa. Kuna mashimo katika kule porini, Mwenyezi Mungu ameyachimba yeye, ajua mwenyewe. Kukinyesha mvua yanajaa maji ya. Sasa wachungaji kwao wanakunywa sana, mna jongoo, mna nini, yeye anakunywa tu, wala hapati maradhi. Hayo mambo ya maradhi yamekuja sasa hivi kwa kujitia ufundi. Yaani ukijitia ufundi na Mungu, nakwambia kama ufundi subiri. Hatujasikia mtu kupata kipindupindu kwa kuwa amekunywa maji hayo wala chochote. Sasa kwa sasa hivi tuseme mwenye kuchimba kisima, mwenye kuchimba kisima, kisima hicho ikawa kinanufaisha watu, kana lahu ajruhu, ana yeye malipo yake. Tukasema wa man kataba mashafa wa ahsanahu kana lahu ajruhu maadama yakrahu fihi ahad. Wa man istakhraja ain, mwenye kutoa chemchemu, yuntafau, ikawa inanufaisha, bimaiha kana lahu ajru ma bakia, muda wa kubakia. Wa man gharasa gharasa, mwenye kumea mmea au mwenye kupanda mti akala mtu, tunafeli hapa, akala mtu akapita mtu akala, au akala ndege, una malipo wewe kwa Mwenyezi Mungu. Unayasubiri malipo au ukienda papai limechumwa unagomba na kuapiza, sababu papai tu je limechumwa, je iende tolewa nazi tawi zima ile sije ende kuwaje. Mwenye kumea mmea, mtu akapita na shida akachuma, hata kesho akipita mwenyewe akakuomba, jana shehe nilipita hapa ukaliona papai pale naning'inia amechuma, wewe una malipo. Umenjua hukunjua, ameiba, amekwambia, wewe una malipo tu. Yeye ameiba, amekwambia, wewe una malipo. Wa man allama ilma, na mwenye kufundisha ilmu kadhalika, kama hivyo, yupo hayupo, malipo yake yanamwendea. Badilisha asiyapate, lakini Mtume kashasema hivyo, yupo hayupo, kashaoza hajaoza, lakini malipo yake anapata. Waman taraka walada, pia atakayeacha mtoto, lakini sio mtoto tu. Mtoto gani? Yastaghfiru lahu, anamuombea, anamtakia maghfira, wayadiu lahu, na anamuombea min ba'dihi, badili ya kuondoka.
Yani idha kana alwaladu, itakapokuwa mtoto saliha ni mwema, wakad allamahu al-aba, na ikawa amemfundisha baba al-Quran, Quran wal ilmu, na ilmu, fayakunu ajruhu, yatakuwa malipo yake lilwalid, kwa mzazi, min ghairi an yankusa, pasina kupungua kwamba alipo baba na mimi vipi? Hapana. Bwana mmoja alijenga msikiti, watu wakataka kuuvunja. Kule msikiti ushakuwa mdogo, atakuongezwa. Sasa natuambia yule shehe alimfuata wala akamwambia, shehe vipi? Sasa mimi itakuwaje? Msikiti atakavunjwa itakuwaje? Malipo yangu atakwenda wapi tena? Naambiwa hiki kifusi kitakachoshindiwa hapa, hichi kifusi kitakachoshindiwa hapa, bado wewe upo, bado upo. Sababu ya huu msikiti tukapata hiki kifusi ni wewe uliyejenga. Kwa hiyo huu msikiti hichi kifusi tukatumia hapa hapa. Atapata malipo ambayo hayatopunguzika mina ajiri, katika malipo yake. Waladahu shay'un fa idha kana alwaladu la yuallimuhu, ikiwa mzazi hajamfundisha mtoto Al-Qur'an, wa yuallimuhu, aliyomfundisha yeye tariqa alfisq, ni kile tulichokitaja mwanzo, na mtoto amerithi, ndio kazi yake. Yakunu waziruhu, Mtume asema yatakuwa mazambi yake ala abihi, kwa baba yake, min khairi an yankuswa, pasina kupunguziwa. Huyu mtoto kwa kuwa atenda hatopunguziwa na baba atapata yake, kinyume chake. Tumalize katika hadithi ambayo ni maarufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu annahu kala, hakika yake asema, alisema idha mata al-abdu, atakapokufa mwanadamu, inqata amaluhu, amali zake zote, hana tena cha kutenda yeye, illa min thalatha, ila mambo matatu yeye ndio ambayo atapata. Sadaqatun jaria, tumeshataja sana sadaqatun jaria, ameweka msahafu, ameweka nini, amechimba kisima, au ilmu yuntafa, wa elimu ambayo inapatwa manufaa, inafundishwa, bado anaondoka inafundishwa, au waladun salih, au mtoto mwema ambaye hata kama ni siku moja akishaswali anamkumbuka na yeye. Mwenyezi Mungu atujalie iwe ni katika hao ambao watakuwa ni watoto wema, na wale ambao tutawazaa Mwenyezi Mungu awajalie iwe ni watoto wema. Allahumma ighfiril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.